Haya bwana, huu ni wakati mwingine tena tunakwenda katika kitu chetu hichi hapa ni movie review. Hapa ni Global TV, mimi ni Joseph Shalua na leo nakuletea kitu cha tofauti kidogo kinakwenda kwa jina la Kiben 10. Naam, vijana wa town bwana, baadhi yao wanapenda sana kitonga. Ni kama huyu jamaa hapa anakwenda kwa jina la Kicheche. Kicheche kama tunavyomuona hapa Kicheche yupo nyumbani kwa Jimama, mshangazi wa nguvu. Jamaa anaogeshwa. Nyimbo za mahaba zinaimbwa. Mama anamsafisha mwili wake pale, anamsugua mwili na dodoki. Jamaa anaenjoy pale. Basi wakati zile naendelea, mara pap anatokea mtoto wa mama mjengo. Huyu hapa anaitwa Kawina, anaingia anamsalimia mama yake. Shikamoo mama. Marhaba mwanangu. Jambo. Si jambo mama. Vipi unaendeleaje? Niko sawa mama. Mama mimi niko ndani. Wewe Kawina umechanganyikiwa? Uko ndani vipi? Mbona umsalimii baba yako? Baba gani mama? Mama, unajua huyu mzee mimi simpende kabisa. Yaani huyu jamaa mimi simuelewi kabisa. Anakaa tu hapa nyumbani kwetu. Mama, mimi siwezi kumsalimia huyu. Huwezi kumsalimia vipi? Huyu ni baba yako. Huyu ni baba yako. Anayependwa na mama yako ndio baba yako. Mama, hiyo haliwezekani. Wakiwa katika hali ya kubishana bishana pale, mama anasikia akiitwa ndani. Ni binti yake anamuita Latifa. Mama, mama, simu yako inaita. Nakuja mwanangu, nakuja. Mama huyo anaingia ndani. Anamwacha pale Kawina na kibenteni chake pale Kicheche. Wanaanza kukorofishana pale. Wewe mzee, hivi wewe huna kwako? Unaondoka vipi nyumbani kwako unakuja kutubanabana hapa nyumbani kwetu? Sikiliza wewe. Tena nasikia hela zenu mmezipata kwa shida sana. Wewe na nyie na marehemu baba yenu mlikuwa mnalima sana kupata pesa. Sasa Sterling Makoti yuko hapa. Najitafunia tu hela. Ninakula hela. Acha upumbavu wewe, unaongea nini? Wewe utafikiri mtu mzima lakini unafanya vitu vya kipumbavu pumbavu. Shauri yako, utakula jeuri yako. Sikia nikwambie, unajua ni kwa nini hujakwenda chuoni mwaka huu? Ni kwa sababu mimi nimekula ada yako. Nimekula ada yako, shauri yako. Jamaa anaongea kimizamizaa na hiyo ndio uzungumza yake. Jamaa amekasirika, akaondoka zake. Yes, upande wa pili hapa ni siku nyingine na kuna kikao cha familia. Wamekaa pale familia nzima, amekaa Belina, Latifa, Kawina pamoja na mama yao. Wa kwanza kwanza kuzungumza ni Kawina. Mama, sikiliza. Unajua huyu mzee hatumtaki kabisa hapa nyumbani kwetu. Hatutaki kabisa kumsikia hapa nyumbani kwetu. Tunataka aondoke. Wewe sikiliza, mnataka au unataka? Akadakia dada mtu Latifa. Mama, sio kama ni kaka tu ndo ambaye hamtaki. Sisi wote hatutaki kabisa huyu mzee aendelee kuwepo hapa nyumbani kwetu. Tunataka tukae kwa uhuru. Huyu ni mtu wa namna gani? Sikiliza nyinyi watoto, mimi ndo mama yenu. Mimi ndo mwamuzi wa mwisho katika hii nyumba. Msitaki kunipanda kichwani. Umesikia? Msitaki kunipanda kichwani, nimewaambia. Huyu ni mume wangu. Kama nimempenda mimi, basi lazima ataendelea kuwa hapa nyumbani. Sitaki maneno zaidi hapo. Kama kuna mtu ambaye anaona anabanwa, basi yeye ndo aondoke. Sitaki upumbavu. Mama anafoka na kikao kikawa kimekatishwa kwa staili hiyo. Mama amekataa kabisa, amenogewa na mapenzi ya Kicheche. Siku nyingine getini pale yuko jamaa mmoja anakwenda kwa jina la Ruta, huyu ndo mlinzi wa pale getini. Askari wanaingia. We, hebu fungua mlango. Jamaa anafungua. Vipi? Man, vipi? Jamaa anapiga sauti pale ya kishikaji. Kumbe ni wajeda wenzangu. Acha ujinga, fungua, kuna mtu tunamtaka humu ndani. Mbona michongo hiyo humu ndani hamna? Mtu gani ambaye mnamtaka humu ndani? Mimi ndo ambaye ninalinda usalama hapa na hakuna lolote libaya humu ndani. Nani ambaye mnamtaka kwa staili hiyo? Fungua mlango. Jamaa Ruta akiwa anaendelea kubishabisha pale, askari wakasukuma mlango wakaingia ndani. Kufika pale wanamkuta Belina, Latifa, Kawina pamoja na mama yao. Habari zenu, sisi ni maafisa wa usalama, tumetoka kituo cha kati. Tunamhitaji Kicheche. Unasema? Tumhitaji Kicheche. Kicheche mnahitaji wa nini? Atakwenda kujua kituoni. Wakiwa bado wanabishana bishana pale, Kawina akauliza, unasema? Tunamtaka Kicheche. Okay. Wewe mzee Kicheche? Wewe mzee Kicheche? Naam. Haya, njoo kamatwe huku. Kicheche alivyotoka akashangaa maskari hao hapo. Ghafla akamvamia akumshika. Msala huo, msala huo. Safari ikawa ni moja kwa moja ya kuelekea kituoni. Lakini kumbe kulikuwa hamna safari ya kituoni. Wale askari walikuwa wametumwa na mke wake ambaye alishirikiana na mwenyekiti wa mtaa kwenda kumkamata Kicheche na kumrudisha katika familia yake. Kufika pale anamkuta mama yake anaumwa, Analia, mke wake naye analia. Mme wangu, nini tumekukosea mme wangu? Unaondoka, unaondoka. Unatuacha hapa nyumbani. Unamwacha na mama. Mama ni mgonjwa na unajua mama si mama yangu, ni mama yako mzazi. Unashindwa kumjali hata mama yako mzazi. Mme wangu Kicheche, una matatizo gani? Analia mama watu, analia. Ghafla mama mtu naye anadakia. Kicheche mwanangu, Kicheche, nimekulea, nimekutunza siku zote, lakini unafikia hatua kweli leo hii unaniacha mimi naumwa, unaniacha mwenyewe mama yako, kweli unanifanyia hivi mwanangu? Kwa nini lakini? Nachokwambia mwanangu Kicheche, wewe endelea na mambo yako, lakini haya machozi yetu, haya machozi yetu mwanangu, haya machozi Kicheche hayatakwenda bure. Haya machozi nakuhakikishia hayatakwenda bure. Kicheche akavuta pumzi pale, akawatazama, akawageukia na maskani akawatazama. Mama, mama, naomba unisamehe sana. Mke wangu, naomba unisamehe. Nachoweza kusema ni shetani tu aliniingia, lakini naomba mnisamehe. Nimesharudi katika familia yangu na kwa kweli nimemiss sana mke wangu. Mke wangu, naomba unisamehe. Kicheche pale akawa design kama vile anataka kupiga magoti, akatazama nyuma, akatazama mbele, mara pap, ghafla akawatoka wale askari pale, akafungua mlango na kuondoka zake. Ikawa tena ni msala mwingine. Lakini wale askari bahati nzuri kumbe bwana walitoka nje ghafla kumkamata jamaa, kumuona sababu ni anazingua, basi wakampeleka moja kwa moja katika kituo cha polisi. Jamaa akalala ndani. Siku ya pili asubuhi, bila ya mke wake na Kicheche kujua kinachoendelea, yule jimama alikwenda mpaka pale polisi, akamtolea dhamana, akaongea na askari mmoja wapo wa askari pale, na akawa amemminyia fedha kidogo ili yale mambo yawe yameisha kabisa. Achana na hivyo vitu, naomba unisaidie. Sawa, usijali mama. Mimi ni wako, mimi siwezi kufanya kitu cha tofauti. Ili limeshaisha, mambo mengine yote wewe niachie mimi. Sawa. Basi mama akaondoka pale na kibenten chake kuelekea nyumbani kwao huko Shuani. Yes, wakati jimama akiwa busy na kibenten chake anashindwa kuilea familia yake vizuri. Kila mtu na mambo yake, kila mtoto anajifanyia kila kitu anachotaka. Kila mmoja kwa wakati wake anaingia, anatoka. Mambo ni hovyo hovyo. Na Kawena alikuwa na wasichana wawili tofauti, na lakini wasichana wote wawili walikuwa wanajuana. Na kuna ambaye alikuwa anajali, kila mtu alikuwa na zamu yake. Leo anakuwa na msichana huyu, kesho kutwa anakuwa na msichana mwingine, na wote walikuwa wakifahamiana. Lakini cha ajabu kwamba wale wasichana kila mmoja alikuwa anatumia mbinu za kishirikina ili aweze kubaki yeye peke yake katika ule uhusiano. Hao ni wasichana wa Uswahilini. Na siku moja ghafla, msichana mmoja alikuwa yupo katika njia panda, anageukia upande mwingine na ananuia aweze kubaki yeye na Kawena peke yake. Na akiwa ameshanuia na kutamka maneno fulani, anavunja nazi. Puh! Hey, wakati anavunja nazi kwa nguvu kabisa, kumbe na msichana mwingine tena upande wa pili naye pia alikuwa anavunja nazi. Kwa hiyo milio ikawa imegongana. Kugeuka hivi, anagundua kwamba ni yule msichana ambaye na yeye pia ni msichana mwenzake kwa yule boyfriend wao Kawena. Vipi wewe? Wewe mshirikina tu wewe. Hata wewe pia ni mshirikina. Kwani unafanya nini hapa? Mbona unavunja nazi hapa? Kama sio ushirikina ni kitu gani? Wewe ni mshirikina. Na nataka nikwambie wewe Kawena hutamuweza. Mimi ndo ambaye nitakuwa naye. Wewe ndo unasema mimi ndo nitakaye kuwa naye. Wewe hauna cha maana wewe ambacho unaweza kunitishia mimi. Nakwambia wewe una lolote wewe. Tena ukizidi kunizingua nitakupasua sasa hivi, nitakuja nikupige pale. Ugomvi mkubwa unatokea pale. Na kitu kimoja nikwambie katika familia hii ni kwamba Latifa na Kawena walikuwa ni watoto wa yule mama wa kumzaa kabisa, na baba yao alikuwa ni mmoja. Lakini Belina alikuwa ni mtoto wa marehemu mume wa yule mama, kwa maana kwamba yule mama alikuwa ni mama yake wa kambo. Kwa hiyo akina Latifa na Kawena walikuwa wamechangia baba mmoja na huyu Belina. Yes, hii ni siku nyingine tena. Hapa familia iko mezani, wanakula chakula, wanazungumza mambo mbalimbali ya biashara. Yule kijana kule dukani namuona kama vile hajui hesabu vizuri. Anachanganya changanya hesabu mama. Huyu kijana nadhani tunakuwa tumtoe. Tumtoe kwa nini? Haeleweki. Latifa naye anadakia. Ni kweli mama, huyu kijana sidhani kama ni mzuri sana. Tunatakiwa tumtoe. Wakati maongezi serious yanaendelea ya kibiashara na kikazi, Kibenteni anaanza mambo ya ajabu pale. Mahabuba, nimeongeza mchuzi kwenye chakula kina moto, naomba nipulizie.
Anaongea pale kwa lafudhi yake kama vile ya Kitanga hivi, lakini sauti ambayo inakuwa kama ya kutetemeka tetemeka hivi. Anachukua kile chakula anampatia. Watoto wanashangaa, huyu mzee vipi? Leteni chakula cha baba yenu nimpulizie hapa. Mpulizie pole pole. Fanya haraka, nataka kula. Mama mtu anachukua chakula pale na kuanza kukipuliza, kisha anakirudisha pale kwa Kibenteni ambaye anaendelea kula. Watoto wanamshangaa yule jamaa. Wanashangaa ni vitu vya namna gani vinaendelea hapo katika hiyo nyumba. Lakini katika hali ambayo ni ya kushangaza sana, kumbe Kibenteni alikuwa ameshaanza kumrubuni Belina. Na siku moja aliingia sebuleni ghafla akakutana na Belina. Walikuwa wawili tu pale ndani. Belina, vipi? Hebu twende chumbani basi tukakae kidogo, tukae tuzungumze. He, unikome we mzee. Uzungumze nini na mimi? Yaani wewe utoke na mama yangu, utoke na mimi tena? Tulia wewe. Mimi baba yako, kwani mimi nimekuzaa? Acha ujinga, twende. Hapana, sitaki. Acha upumbavu bwana. Wewe twende bana. Akajaribu kumshawishi yule msichana pale na kuongea naye kwa muda wa sekunde kadhaa. Yule msichana akajikuta kama vile anakubali. Sawa, tunakwenda, lakini inabidi ufanye haraka haraka tuje tukakamatwa. Hakuna mtu wa kutukamata hapa. Mimi ndo najua ratiba nzima za hapa ndani. Wewe twende zetu. Sawa, twende. Ufanye haraka. Nitafanya haraka haraka, usijali. Ile wanataka kutoka tu hivyo, akasikia mlango unagongwa, wote wakashtuka. Na mara Kibenteni akatoka, hatua ya kwanza, ya pili, akawa anaelekea mlangoni. Ile kufungua mlango anakutana ni Ruta. Ruta, vipi? Safi man, nilikuwa ninajaribu kuangalia tu usalama hapa. Unaangalia usalama? Ndio. Ah, basi ni salama. Haya, rudi getini haraka sana. Sawa man, hakuna shida man. Ah, poa man. Akafunga mlango, akarudi. Kamkuta Belina ameshatoka katika ile kona ambayo alikuwa amesimama muda ule, na sasa ameshasogea kabisa karibu na makochi pale sebuleni. Haya, tuende zetu basi tukamalizane. Tukamalizane na nani? Ungenibana muda ule ule. Sasa hivi hakuna tena kitu ambacho kinaweza kikaendelea. Labda nikwambie hivyo. Kwa sasa hakuna kitu ambacho kinaweza kikaendelea kati yangu mimi na wewe. Kila kitu kimeishia tu hapa. Unasemaje? Ndio hivyo nimeshakwambia. Mimi nitoke na wewe? Tangu lini? Nani amekudanganya? Hivyo vitu haviwezi vikawezekana kabisa. Wewe fanya mambo yako. Jamaa akachanganyikiwa, na muda ule ule Belinda akatoka akaondoka zake. Kibenteni akachukia sana. Akafungua geti, akaangalia getini. Ruta man, niambie man, njoo man. Ruta huyo akakimbia anapoitwa kule na bosi wake. Mlango ukafunguliwa, Ruta akaingia ndani. Alipofika tu jamaa pale chap akafungua mkanda kiunoni na kuanza kumchapa nao pale Ruta. Chapa sana. Wewe mbona unanipiga? Tulia wewe mpumbavu wewe, unaharibu mipango ya watu. Piga sana pale jamaa. Piga sana pale. Mambo akawa yameishia kwa staili hiyo. Na hii ni siku nyingine, mke wa Kibenteni na mwenyekiti wanakwenda polisi. Wanakwenda polisi kwa ajili ya kwenda kumpelekea chakula. Lakini wanafika pale wanaulizia, vipi? Tumekuja kumuona hapa na kumuona nani? Huyu ameshapewa dhamana, ameshaondoka. Wameondoka? Nani amekuja kuwatoa? Ah, kuna mama mmoja amekuja hapa. Amesema yeye ni ndugu yake na ameshamtoa. Hey, basi safari yao inakuwa tena si kurudi nyumbani, bali wanakwenda moja kwa moja lodge. Inaonekana kwamba hawa tayari wameshaanza mahusiano. Mwenyekiti anaanza kula kile chakula. Anazungumza pale. Ah, baby, chakula kama hichi ndio alikuwa anapelekewa mtu aliyeko mahabusu. Sasa kama chakula hichi ndio cha mahabusu, je, cha nyumbani kinakuwaje? Baby bwana, wewe kula chakula. Ndio, nakula chakula na kimeweza kula chakula hichi, nataka tena kula chakula kingine. Nataka nije nikukule, nije nile chakula kingine. Jamaa anacheka pale. Alafu unajua nini? Chakula kama hichi natakuwa ni wewe unaniletea mimi mara kwa mara. Chakula kizuri sana, nimekipenda sana. Chakula hichi ni kizuri sana. Nimekifurahia sana. Ah, basi poa. Basi jamaa pale anaendelea na baadaye yule mwenyekiti wa mtaa anamrudisha yule mke wa Kibenteni nyumbani kwake. Na wamefika nyumbani kabisa, kwenye kona moja wanazungumza. Yule dada akawa kama anamkisi yule mshikaji. Hakujua kama katika tukio lile pale mama mzazi wa Kibenteni alikuwa anashuhudia lile tukio na aligundua kabisa kwamba kumbe wale kuna kitu ambacho sio cha kawaida kinaendelea. Tayari wale wapo katika uhusiano wa kimapenzi. Yani mambo juu ya mambo.
Basi bwana, siku nyingine hii hapa, Latifa anakuwa analia, analalamika, anasalitiwa na boyfriend wake. Anamwambia dada yake, yaani mimi siamini, huyu mwanaume sijui nimpe nini, nampa kila kitu, ninampenda, naishi naye vizuri, lakini nimekuja kugundua ananisaliti. Tena anasaliti na wanawake ovyo ovyo. Nimemkosea nini? Anakosa nini kwangu? Tifa mdogo wangu, acha upumbavu. Huu sio muda wa kuwaza kuhusu mapenzi. Asubuhi asubuhi yote hii. Hebu amka, jiandae twende kazini. Mimi siendi kazini, wewe niache tu hapa nyumbani. Haya bwana, watu na mapenzi yao. Kama wewe unalalamikia kuhusu mapenzi, basi acha mimi niondoke zangu. Huyo Belina akajiandaa, akatoka zake, akafika hadi getini. Kutana na Ruta pale. Ruta man. Niambie dada Belina. Mimi natoka lakini ndani nimemwacha Latifa peke yake. Tulikuwa kufahamu kwamba Latifa hayuko sawa, anaumwa. Kwa hiyo naomba uwe makini. Hamna shida man. Wewe kazi njema, wewe niachie tu mimi. Sawa, poa. Basi Belina akaondoka na Ruta akabaki pale nyumbani. Tayari kengele kwenye kichwa chake ikawa analia, anaambiwa ndani kuna mgonjwa. Kwa hiyo katika ubinadamu akaingia ndani. Tifa, vipi man? Nimeambiwa hauko sawa, una shida gani? Wewe usijali, wewe kaa getini, mimi niko sawa. Hapana, Belina akasema una matatizo. Matatizo yangu hayakuhusu sana. Elewa tu kwamba mimi niko sawa. Wewe endelea na kazi zako. Hakuna shida. Jamaa akataka kuondoka. Anataka kuondoka, wewe Ruta, hebu njoo, rudi kwanza. Latifa akasema kwa kisimama na kumfuata. Hebu sogea, hebu sikia. Sikia, hivi wewe una muda gani hujawahi kufanya mapenzi? Ruta akashtuka. Miezi mingi, kama miezi 11 hivi na mwezi mwingine mmoja na kama wiki mbili, ni muda mrefu kama mwaka mmoja hivi. Hivi ukipata mwanamke unaweza kumkamia sawa sawa? Sana sana anaweza kumkamia, anaweza hata akashindwa kuamka. Basi sikiza, mimi nina mawazo sana leo. Nataka nikutunuku mapenzi. Nataka ufanye kadri unavyoweza, utumie nguvu zako zote. Man, hiyo ni kesi man. Hiyo ni kesi man. Unaweza ukalala moja kwa moja ukashindwa kuamka. Na mimi ndo nataka nilale moja kwa moja kwa sababu nimechoka na kuna mambo yananipa stress. Man, haifai bwana. Wewe nyie ni mabosi zangu, siwezi kufanya kitu cha namna hiyo. Mimi nikwambia ndo hivyo, na twende ndani haraka. Akamlazimisha pale na Ruta akaongozana na yule msichana Latifa kuingia chumbani. Yalofanyika huko tunajua tena, yaliomo yamo. Ndivyo mambo yalivyokuwa yanakwenda. Upande wa pili huku kumbe bwana Kibenteni hakuishia siku ile. Aliendelea kumshawishi Belina, na mara ghafla leo za mwizi. Kumbe jamaa alikuwa anaendelea kuondomola kimya kimya. Na mara mama mtu leo anaingia ndani anamkuta Belina akiwa kitandani na Kibenteni. Mama anawaka, Belina, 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 nimekukosea nini mwanangu? Nimekulea siku zote, nimekutunza, nakupa kila kitu. Leo unatembea na babako, Kibenteni changu, unaniharibia, unachukua usingizi wangu. Sasa nakwambia hivi, kusanya kila kilicho cha kwako uondoke humu ndani. Niondoke? Unaongea nini wewe mwanamke? Niondoke niende wapi? Siendi popote. Mwanamke una roho mbaya wewe. Wewe unaniambia mimi umenitunza, mimi umenitunza kwa lipi? Wewe ndo ambaye ulimuua mama yangu na bado ukamuua baba yangu ili uweze kumiliki mali hizi zote peke yako. Sasa sikia nikwambie, wewe ni mpumbavu na haujui kama wewe ni mpumbavu. Mimi nina hati zote za halali, hati zote original za kampuni ninazo, hati original za nyumba zote ninazo. Labda nikwambie kama ulikuwa ufahamu ndio ujue hivyo. Kama kuna mtu anataka kuondoka katika hii nyumba ni wewe. Unasema? Ndio hivyo sasa. Mama akafume, akaona tena, mbona tena mambo yanaharibika, na michongo yake ambayo ilikuwa ni asiri imeanza kufahamika. Asubuhi yake na mapema mama huyo akakwenda kwa mwanasheria wake. Mwanasheria anaitwa Mdeme. Akafika pale amepanic. Sikiza Mr. Mdeme, nisikilize. Nimetoa millions of money ili haya mambo yaweze kuwa sawa na mambo haya yaende kwa siri. Sasa upumbavu gani unatokea huu? Kumbe mambo haya yanafahamika. So what? So what? Mwanasheria anafoka pale. Hutakiwi kufoka, unatakiwa unisikilize. Nikusikilize nini? Lazima tujue tunafanya nini. Sasa haya ndio mambo ambayo utakuwa uzungumze. Utakuwa tukae chini tuzungumze. Hebu nisikilize. Hebu kaa. Unajua nini Mama Latifa? Iko hivi. Nilikuambia tangu mwanzo kwamba hizi nyaraka ambazo tunaziforge ni feki.
Na nyaraka original zipo, lakini tulikuwa hatujui ni nani ambaye ana hizo nyaraka original. Hiyo ilikuwa ni hatua moja na ilikuwa ni hatua ngumu kidogo, lakini sasa hivi tuna hatua nyingine ambayo ni nzuri. Huna haja kupaniki, tumeshajua kwamba nyaraka original zipo kwa Belina. Hiyo ni hatua nzuri. Tunatakiwa kufikiria sasa tunawezaje kuzichukua hizo nyaraka kutoka kwa Belina. Umenielewa? Sasa nenda kesho urudi. Nataka kufanya brainstorming kidogo hapa, tutajua cha kufanya. Oh, sawa. Mama mtu akawa ametoka. Hakujua huko nyuma mipango gani ambayo inaendelea. Haya basi, haya ndio mambo jinsi yalivyo, na hichi kitu kirefu kidogo, ni kitu cha masaa 3, lakini kwa leo tuishie hapa. Alafu panapo majaliwa pale kesho uje tena hapa hapa Global TV Online na utakuta nimepandisha tena kipande kingine, sehemu ya pili ya story yetu nzuri sana ambayo inakwenda kwa jina la Kibenten. Hii hapa ni Global TV Online na hii ni movie review, na mimi ni Joseph Shalua au Jopasha. Tuonane tena wakati mwingine katika sehemu ya pili ya kitu hichi hapa Kibenten, Babu Mikoti, Sterling Makoti, Kicheche na vituko vyake. Tuwemo fresh.
Habari ya mjini ni chekecha mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kuenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha mkwanja ni mwendo wa vibunda.